20 kunaitwa Ngwala. Kuna madini yamegundulika, madini adimu duniani, hayapo Afrika, yapo Ngwala, yapo China. Ni bahati iliyoje! Nipigeni makofi basi. Madini hayo hayapo Tanzania, hapa ndio useme hapo kabisa kabisa, lakini mimi kwenye jimbo langu yamegundulika na kampuni moja inaitwa Peak Resource kutoka Australia. Madini hayo yatachimbwa miaka 46, yatatoa kipato kikubwa sana katika serikali ya Tanzania, lakini yatatupa na service levy wilaya ya Songwe zaidi ya bilioni 3 kwa mwaka, na wanahitajika vijana 2,000 kwa ajili ya ajira kuyachimba madini hayo. Yanafanyiwa processing huko Kongwala, yanaenda kufanyiwa processing ya pili Dar es Salaam, mengine yanasafirishwa. Lakini serikali imesema itajenga refinery Tanzania hapa hapa miaka 3 ijayo. Kesho Mheshimiwa Rais atasaini mkataba huo na hao wazungu wanaanza kazi kule. Ni kitu kikubwa kikubwa sana sana. Kwa mimi ambaye nimesoma ile mikataba, nimesoma historia yale madini, ni jambo kubwa sana. Yanahusika hata kutengeneza haya mabawa ya ndege na nini na hizi skrini za kwenye TV. Ni madini mazuri sana. Ndio maana yanaitwa rare earth. Dokta, unajua naposema rare earth, madini adimu duniani, sio madini adimu Tanzania, madini adimu duniani. Maana yake hayapo, yanapatikana kwa rare. Rare maana yake ni kitu kinachopatikana kwa uchache, kwa kiwango kidogo, lakini kule yamepatikana kwa kiwango kikubwa, na wamefanya utafiti mwaka ni wa 12 mpaka wameyapata. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Sasa mimi kama mbunge wa eneo husika lazima niwepo, mkuu wa mkoa atakuwepo, katibu tawala mkoa atakuwepo, mkuu wa wilaya wa Songwe atakuwepo, amealikwa, mkurugenzi, mwenyekiti wa chama wa CCM wa mkoa, katibu wa chama wa mkoa, katibu wa CCM wa wilaya na mwenyekiti wa CCM wa wilaya na mwenyekiti wa halmashauri na diwani wa eneo husika. Tunakwenda huko, wenzangu wameondoka asubuhi, mimi nikasema lazima nimsikilize Dr. Mwakajumilo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Mbeya. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mniombee nisafiri salama, nifike salama, tuendelee kuijenga nchi yetu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Tumuongeze makofi.